Being my good people. Story Time Season 1 Episode 3. Tunamalizia part 2 ya Street Survival. Street Survival nilifanya part 1 on our first episode, and on our second episode, on our third episode nataka kuwapea part 2 of the story. Our guy tuliachia akiwa Huruma. That was after kubishana na wezi wa Huruma, akaamua unajua nini amnipori, akaenda huko Thika Road akapiga masimu kadhaa hapo, akaongea na one of age mate wa auntie yake mwenye anakaa Nairobi, akaongea na beshte yake fulani wanasoma pamoja, na pia akaongea na wazazi wake. Alafu akakuja akapigia auntie yake story. Auntie yake akakuwa like hataki story ya huyu msee wetu kuhama hii mtaa. Alikuwa anamtake care kama mtoto wake, so yeye alikuwa na feel nikaa ni anamkosea, ni kama kuna mali kuna kitu afanyi right, so hakuwa anataka boys wetu ahame juu alikuwa like it means I can't take enough care of you or I can't take enough care of my son because how comes I feel comfortable akiwa kwangu. So auntie yake alikuwa like hiyo story ya mbambi, hakuwa anataka boys wetu ahame mtaa. So wakabishana hapo, wakabishana hapo. Auntie yake pia akapigia mzae, akapigia babake na akapigia mamake boys wetu, akamwambia unajua nini, kijana yenu ananiambia sijui anataka kuhama hii mtaa na mimi manze sitaki ahame kwangu. I have been taking good care of him, anataka kuhama na mimi siko ready, sitaki ahame. Nimesikia akiniambia ni juu ya hao wezi wanamtishia tishia hapa, nikamwambia nitakuwa namsindikisha shule na kama ni hao wasee nitamchungana na wao, nita make sure hakuna siku ataimu, nitakuwa natembea naye akitaka kwenda out namtoa, akifika side za na huko juu like Juja Road na hii side ingine ya Outer Ring namwachia huko, mimi narudi kwa keja, anaenda shughuli zake, akirudi na namtegea, tunarudi na yeye kwa keja. So mamake huu boys alikuwa ameshaingia box, akaambia huyu kijana, unajua nini, auntie yako ametuambia atakuwa anakuzidikisha shule, anakutegea ukitoka shule, na ukitaka pia kwenda shughuli atakuwa anakutoa kwa gate, anakufikisha place hawa wasee hawayuko. So auntie yake akaambia budake, budake akakuwa like, budake alikuwa anasikiza kijana yetu, so akamwambia unajua nini my boy, manzee, we fanya kitu yenye unaona moyo wako unataka, kitu yenye itakupea peace of mind, itafanya akili yako itulie na ukuwe uko at peace. Manzee, fanya hiyo kitu. Na kitu yenye huyu kijana alikuwa anataka ni kuhama. Yeye alikuwa anataka kujua whether auntie yake na mamake watakubali ama hawatakubali. Yeye alikuwa like ame make up his mind, lazima ahame hii mtaa. Juu yeye alikuwa anapiga hesabu, yes, auntie yangu ananiambia atakuwa ananitoa like kwa gate ananipeleka hapo mbele, lakini hawa wasee si wajinga, watanitegea na huko mbele. Hata wanaweza enda kunitegea huko Outer Ring, wengine waende hata wanitegee huko Juja Road, like lazima tu atagain access ndo to meet na wanifanyie kitu yenye wanaweza fikiria. Na najua as long as niko hapa manze siko safe. So yeye alikuwa like akaambia auntie yake, we hata uongee aje manze, mi lazima nihame hii mtaa. And wakiendelea tu kuongea, yeye alikuwa like ashapanga vitu zake. In 2 days time alikuwa ashapanga kila kitu na alikuwa ashaongea na ule madhe mwingine. Ule madhe mwingine alikuwa na Kahawa West. Alikuwa ashapanga naye akamwambia, you know what manze, mi huko ndo nahamia. Sitaki kujua fare ya kwenda shule kutoka place huko ni ngapi. Nataka nikuje Kahawa West nikae hapo kwako kidogo kidogo manze, before nijue what next, juu lazima nisake keja yangu. So boys wetu akapigia huyu boys mwingine wanasoma naye akamwambia, you know what manze, mimi nataka kustep Kahawa West kwa madhe fulani and host madhe fulani wa home, nitakuchapia tu venye kutaenda, though madhe na auntie hawataki hii story, lakini lazima niishie, hakuna otherwise hapa, hakuna kitu kingine naweza fanya isipokuwa kuhepa hawa wasee. Juu pia wewe unajua wezi wa Nairobi wananga mchezo, wakisema ni kukudungilishia kisu, they don't fear. Like hawa ni wasee hawajalingi mambo na future, hawajalingi watai kufa lini, they don't have anything to lose, like ni wasee hawaogopi. So what is there manze, lazima nihame hii mtaa tu. Nishaongea na huyu madhe, acha niende huko ni chill chill huko nikijua venye nitakacheza. So boys wake akamwambia okay, we enda, ukipata na issue yoyote manze utanipigia. Kijana alikuwa na fare hapo, akaambia budake hiyo story. Budake pia hakuwa na support sana story ya kwenda kwa huyo madhe fulani juu hakuwa anajua madhe sana, so alikuwa like we enda huko na ukuwe careful, tutajua venye tutapanga. So boys wetu alikuwa na do, alikuwa na fare, hakuwa anasumbuliwa na fare. So auntie yake akiwa hapo siku moja akamwambia, you know what manzee, mimi naishia. Sitaki kujua utakubali ama utakubali. Na auntie yake juu ni caring na ameona kijana na otherwise, akamwambia you know what, acha nikuzidikishe. Akamzidikisha mpaka Outer Ring, akaenda akachukua gari ya kwenda Allsopps, Akapanda hapo akafika Allsops. After kufika Allsops akastep akaenda mpaka Kahawa West. Kufika Kahawa West ashaongea na ule madhe, madhe amemngojea, ashampika hapo akampeleka hadi kwa nyumba, ni maskan fiti, akamwambia hapa ndo utakuwa na spend night yako na one of my boys, kampanga kila kitu, this is where the toilets are, kila kitu, like akakuwa introduced to the family, eh? Na maisha ikakuwa fiti. So kijana amekaa hapo first day, kila kitu iko sawa, asha introducewa kwa mzee wa nyumba, si unajua this is a family, wameoana, asha introducewa hapo kwa bwana ya huyu madhi, kila kitu iko sawa, ashakuwa introduced kwa pia kulikuwa na house girl, ashakuwa introduced kwa house girl, ashaanza kuvibe na house girl, mzae wa nyumba, asha ana vibe na kila mtu juu kijana yetu ni kijana ako na roho safi, anapenda tu peace, anapenda happiness, lakini msame true. So kila kitu ikakuwa iko sawa, lakini siku ya pili huu madhe akakuja na story ingine, akamuuliza, okay, uliniambia umetoka kwa anti yako juu ya wizi, una plan kukaa hapa for how long? Like uko na plans zipi? Unataka kukaa kwangu for how long? And again, unataka kuishi wapi? Unataka kurenti nyumba huku na ama unataka kuishi wapi? Now this was a funny thing because kijana yetu aliambia huyu akikuja kwa huyu madhe alikuwa amemwambia nataka nikuje kwako juu sina otherwise. Nataka nikuje kwako, nikiwa hapo kwako ndo nitafikiria whether nitatafuta msee niishi na yeye ama whether nitakaa, like nataka nifikirie venye nitaishi na hii Nairobi nikiwa kwako. So huyu kijana wetu hakuwa anatarajia hizi maswali like on the second day. Alikuwa anatarajia hata agonge hapa hapo hata ka one week before aanze kusikia historia kujipanga. So ni siku ya pili na huyu madhe ashamuuliza story ya kuhama. Na huyu msee alikuwa like ameshamwambia nataka nikuje nichill kwako, ikielekea wiki moja mbili tatu hapo ndo nijue kitu nitafanya. So na alafu anasikia hapo eti after one day anaulizwa umeplan kukaa hapa for how long? Hey. So boys anaambia madhe, unajua nini? Mi manzee sijui. Na plan venye nitaongea na wazai nione kama watanisupport na karent, wanitumia kadon nione venye nitapanga mambo na kutafuta keja nilipe rent, na pia nataka kuongea na wase fulani nione pia wao kama watanisupport, na pia wewe najua utanisupport. Lakini huyu madhe anamuuliza, okay, wait a minute, so ulikuwa una plan hata kumaliza wiki huku? Boys anamwambia mi nilikuwa natarajia hata naweza gonga ka wiki huku juu mi hata sina otherwise, sijui naweza enda wapi. Madhe anamuuliza, hapana, I thought mimi ni ukikuja huku mi nilikuwa nadhania unaniambia eti unakuja leo na kesho uende. So me even as we speak now, mi nashangaa hujaniambia story za eti nataka kuondoka. Boys wetu ako like, oh my God. So madhe ana expect ni kuonyesha step out. Madhe anamwambia yeah, mi nilikuwa nadhania manze saa ulikuwa ukuje ulale leo, ulale jana na leo manze uishie. Mi sikuwa najua historia yetu utataka utagonga 3 days. Alafu kijana yetu yeye anapiga akili, anapiga rewind kwa akili yake, anaona enyewe madhe nilimwambia ukweli, lakini anataka kuruka story. Like madhe alikuwa anaruka hii story, alikuwa ameshaambia kijana kuja ukaekae hapa kidogo, alikuwa ashakubali hiyo story ya kijana akaekae hapo, lakini madhe alianza kuruka story. So boys wetu akakuwa like, manze, sasa hii story imekuwa tricky juu sasa ukiniambia hivi sasa sijui nitafanya nini juu ukiniambia nianze kutafuta ni kukuambia mikakati yangu ya kuhama saa hii, sijui kutaenda aje. Sasa huyo madhe akaambia boys wetu, in fact mimi nilikuwa nakuuliza hivyo juu kesho I'm expecting two visitors. Na si ushaangalia ukaona hii keja ni kidogo. Mimi nangojea wageni wawili na nyumba yangu ni kidogo, na unajua siwezi kuhost na ni host wageni wawili and I have a house girl na niko na pia one kid. Boys ako like, oh my God, so you are expecting visitors? Oh, madhe akamwambia yeah, I'm expecting visitors na sitaki wakupate hapa. Yeah, sitaki mavisitors wangu wakupate hapa. In fact, unafai uchomoke tu.
Yeah, mi sikuwa najua kama unakuja kukaa for that long. Unafaa utafute venye utachomoka tu juu. Manzi, hapana. That was not the plan. Sikuwa nafikiria utakaa for that long. Nilikuwa nadhania uta step by now, nilikuwa nadhania utakuwa usha step. Hii story manzi, boys wetu inamuuma, like inamuumiza kwa like sasa nitafanya nini? Anaulizwa madhe, sasa nitafanya nini manzi? Mimi sina place naweza enda manzi. Sina option nyingine. Unaniambia like nafai kuanisha step. Unataka tu nirudi ile huruma. Manzi, na huko siwezi rudi. Siwezi rudi. In fact hata auntie yangu hakuwa anataka na nimetoka. Hakuwa anataka nitoke na nimetoka like na force. Nimetoka tu nikiwa like nime force issues ndo nitoke hapa. So siwezi mwambia nataka kurudi. Itakuwa ina sound like awkward. Akaambia huyo madhe, unajua nini kitu tutafanya ni hivi. Utanipea like mpaka jioni. Hapo alikuwa anaongea kitu saa 7, akamwambia nipee mpaka jioni niongee na maboys wetu wa shule, wase wenye nasoma na wao classmates, nione kama kuna mmoja anaweza nisongea hata siku 2, ama nione kama nitapata mmoja anaweza kaa na yeye akuwe roommate wangu, like niende kwake then tuanze kushare rent. Madhe akamwambia haina noma manzi, haina noma, wewe fanya hivyo then jioni tutabonga juu by kesho nataka ustep. By kesho mimi manzi hufai kukua area. Manzi kijana ako hapo like amejiita kama mkutano, anaona hapana manzi, hii story hii imekuwa ngori. So kijana yetu akiwa hapo akaamua kupigia yule beshte yake. Huyo beshte yake alikuwa anakaa Juja, akampigia akamwambia ni aje bro, manzi ile place nilikaa manzi mambo haiendi poa venye nilikuwa natarajia. Manzi mimi nilikuwa na expect nikae hapa like 2 weeks ama 1 month ndo nijipange, lakini manzi huyu madhe wa huko ananiambia manzi anataka ni step by kesho manzi, juu ako na visitors na hawezi ni host pamoja na hao ma visitors wake. So manzi mi mambo inanichashia tu, sijui unaweza niambia nifanye nini. Ah, huyu boys yetu akamwambia what, unajua nini? Ah, you don't worry because you know what? I got you. Akamwambia oh, usijali kama huyo madhe hakutaki kwa maeneo yake, utastep ukuje huku kwangu juu mimi nakaanga peke yangu, ukuje tuone venye tutakacheza. Hata ikiwa inaweza tutaanza kuishi pamoja, tukuwa tuna share rent. Ah, boys after kusikia hivyo manzi alipata ile inaitangwa yearly relief, like alifeel tu amekuwa comfort. So boys akamwambia okay, wacha niongee na huyu madhe jioni juu ashatoka, akikuja nimwambie hivyo nione venye ataniambia. Juu obvious ni kuni release tu, hakuna otherwise. So msee amengojea hapo, jioni imefika, wakikula hapo supper ndo ana introduce hiyo story ya kuhama kwa madhe, anamwambia you know what, nimeongea na boys wangu fulani tunasoma na yeye, akaniambia manzi naweza step kwake manzi. Akaniambia naweza step tukaekae hapo before nijue venye nitakacheza. So huyo madhe obvious anachukua hiyo kama positive impact kwake juu alikuwa anataka kijana ahame, na anamwambia you know what, okay, me I wish you all the best. Mzae wa nyumba pia alikuwa area, akamwambia manze we wish you all the best manze, tebu step pale. Na huyu boys wetu ni wale maboys wa like akimake decision, akisha make a move anaanga come back. Akisha hivyo venye alitoka kwa auntie yake akuwa arudi. So venye hivyo hivi venye atatoka kwa wase alikuwa like nikitoka hapa manze sitarudi maeneo tena. So kesho yake ikafika, akapanga vitu zake hapo, na like by saa 5 boys wake alikuwa amemwambia, akamwambia na step huko kwako manze, ningoje stage. Akampea hapo stage mahali atashukishiwa. Kijana ametoka Kahawa West, ameenda ameshika Thika Road na huko ameenda mpaka Juja. So kufika Juja, kijana yake anamlaki hapo vizuri, welcome bro, anampeleka hadi maeneo kibedi sita fulani hapo, akamwambia bro, hapa man ndo mi uchill, so wewe unaweza kuja tukaekae hapa hii wiki, then tukipanganga tu venye tutakaa hapa, tutaishi hapa juu obvious manze siwezi kuachilia hivyo na siwezi kuambia tukae hapa siku 2 aje manze, na najua ni Nairobi na si ni macomrade na venye maisha huku tupeleka mbio manze, siwezi kuachilia tu hivi. So boys akakaa hapo and hiyo period alikaa hapo first day, second day ashakuwa familiar to the system.
Ashajua comrade life vizuri sasa na akikaa hapo na morio mwenzake. So second day huyu kijana yetu alikuwa ameapply HELB. Manzi, HELB ikadunda manzi. Akaingia tu kwa M-Pesa. Hiyo time yeye alikuwa anatumwa HELB kwa M-Pesa. Manzi ameangalia tu message ya M-Pesa hapo imeingia, confirmed umepata 16K ya HELB. Hiyo ingine inatumangwa shule obvious. Akatumwa hapo 16K na bila kuwaste time akaita best yake hapo akamwambia, "You know what bro, manzi HELB imeingia manzi." Walikuwa wamediscuss hapo wakae pamoja juu hakuna otherwise, hakukuwa na kitu kingine huyu boys wetu angefanya. So walikuwa wapange venye huyu boys wetu atakuwa anapata rent, alafu kuchanga do za food na other basic needs. So kamwambia juu hii do ya HELB imeingia manzee, mimi nitakujenga 10K. 10K si keja tunalipa 5K. Hiyo ni miezi 2 nitakujenga. Alafu mimi nibaki na hii 6K kwa M-Pesa yangu ikuwa inatusaidia kubuy basic needs na food. Manzee ndo kila kitu ikuwe poa na pia nikuwa naitumia kama fare. So wamekubaliana hapo, kila kitu iko fiti na wakaanza kuishi pamoja. Manzee, believe it or not, hao wase walikaa pamoja hiyo semester, hawajai kosana, like walikaa in peace kama macomrades. Hiyo semester ikaisha, wakarudi tena next semester wakakaa pamoja manzee in peace until siku moja wakakuja kupart in peace. Huyu boys wetu akaenda kukaa Thika. Hivyo ndo kijana yetu alikapitia Nairobi before settle na akuwe like nimeshajuana na Kanairo, mimi ni mwenyeji. That is the lifestyle yenye alipitia after kustruggle kupata maeneo yake stable, alikuja akahamia Thika. So that is our third episode, the story of our guy venye alikapitia akiwa first year manzee, na at least our episode is gone and sweet. And as usual guys, kuja na kikundi, subscribe, join our family, and guys, peace man, bye.